Na mchakato mzima kuhusiana na bajeti mwaka 2021 mwaka 2022, na pia kadhalika tutakujuza taarifa kutoka katika baadhi ya magatuzi ya humu nchini. Tunazo taarifa za kuhusiana na elimu, tunazo taarifa za biashara, tutakupeleka viwanjani pia kukujuza ni yapi ambayo yametokea katika viwanja vya humu nchini, kote barani na kote ulimwenguni. Ni katika Darubini ya Channel 1 tarehe 9 mwezi wa 6 2021. Matumaini yangu makubwa kwamba ubuheri wa afya. Ninazo taarifa zinazokuhusu wewe sana. Twende sawa hadi tamati. Mwanzo kabisa, taarifa kuu. Rais Uhuru Kenyatta aongoza shughuli ya kuharibu bunduki na silaha ndogo 5144 zilizomilikiwa kinyume cha sheria iliyofanyika katika kituo cha mafunzo kwa maafisa wa trafiki huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa yatoa wito wa kuongeza kiasi cha fedha ambazo serikali inaruhusiwa kukopa ili kufanikisha bajeti ya mwaka. Na shirika la Amnesty International nchini na chama cha KMPDU zaitaka serikali itenge takriban 1% ya bajeti ya kitaifa kwa minajili ya kununua chanjo dhidi ya COVID-19 kwa watu wote wazima nchini. Na mtazamaji, upo wapi? Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter at KBC Channel 1. Vilevile unaweza kutembelea www.kbc.co.ke. Ann Wangeshi huyo hapo unamwona. Mimi ni @ILemoka. Karibu sasa tuanze na taarifa yetu kuu, mtazamaji. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameziagiza shule zote kuanzisha elimu ya mazoezi ya mwili. Profesa Magoha pia alitoa wito kwa serikali za kitaifa na zile za kaunti, washirika wa kimaendeleo, mashirika ya kidini, mashirika ya kijamii na wadau wengine kusaidia katika juhudi za utekelezaji wa sera kuhusu elimu ya mazoezi ya mwili na michezo iliyozinduliwa leo katika taasisi ya uratibu wa mitaa jijini Nairobi. Ruth Wamboi anatuarifu zaidi.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hivi leo amezindua sera kuhusu elimu ya mwili na michezo kwa wanafunzi wa grade 5 hapa KICD. Azma ya serikali ya muda mrefu ya kuhimiza afya ya kimwili na kukuza vipaji katika michezo inakaribia kutimizwa. Hii ni kufuatia kuanzishwa kwa mfumo wa kutekeleza sera kuhusu sayansi ya sanaa na michezo katika elimu ya msingi nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa lengo la sera hiyo ni kuhakikisha shule zinawapa wanafunzi fursa ya kujihusisha katika michezo na kubaini vipaji vyao.
Policy, ladies and gentlemen, in concert with all stakeholders, will ensure no learner is left behind as we seek to pass the benefits of physical education and sport to learners, including those with disabilities.
Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imesema imekamilisha kuwapa walimu mafunzo na wako tayari kutekeleza sera hiyo.
Our teachers are now ready to roll out grade 5, and we are very happy that this training went out successfully, and we are very happy to report that all the schools in the Republic of Kenya are now ready to roll out grade 5.
Haya yanajiri huku Profesa Magoha akitoa wito wa usaidizi kutoka kwa Ujerumani katika kuimarisha utekelezaji tathmini.
In Germany, there are very key elaborate systems and structures for assessment of arts and sports, and I've been involved in this even at university level. I visited many German universities when I was a head teacher at a university.
Wakati huo huo, Profesa Magoha pia aliwaonya wanyakuzi wa ardhi walionyakua viwanja vya michezo vya shule.
If somebody has encroached, let us go and take it. Because you see, they didn't use the law to take it. Are you hearing what I'm saying? Or we do it on behalf of the children and make sure that there's a field for our children to play for posterity.
Malengo ya sera hiyo ni pamoja na kuwapa wanafunzi ujuzi, amali na mitazamo ifaayo, kuimarisha upatikanaji, usawa na ujumuishaji wa wanafunzi kupitia elimu ya mazoezi ya mwili na michezo, kuimarisha uongozi, uwajibikaji na uadilifu.
Magoha alitoa wito wa kuungwa mkono na wadau wa serikali na wale wasio wa serikali ili kufanikisha utekelezaji wa sera hiyo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka KICD hapa jijini Nairobi, mie ni Ruth Wamboi.
Vizuri sana Ruth Wamboi kwa taarifa hiyo. Mfuate kwenye Facebook na Twitter @RuthWamboi. Tuangazie taarifa ambayo nilikuwa nimekupa japo kiduchu wakati taarifa zetu zilikuwa zinaanza, ambayo serikali kwa ushirikiano na washirika wa kimaendeleo imeahidi kuwekeza katika afya ya akili na kuondoa mianya iliyopo ambayo imekuwa kizingiti kwa wengi tu kupokea huduma za matibabu ya kiakili. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa maazimio kuhusu afya ya akili, katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema utoaji huduma za matibabu ya akili umepuuzwa kwa muda mrefu. Mpango huo wa kitaifa wa afya ya akili wa miaka 5 unalenga kuwafikia kiwango cha juu cha utoaji huduma za afya huduma za afya ya kiakili.
Takwimu za Wizara ya Afya zimebaini kuwa asilimia 11 watu wanaotafuta matibabu katika hospitali tofauti nchini wana dalili za matatizo ya kimawazo, hasa mafadhaiko wa akili.
11 people who are working on their farms, approximately, will have a mental health need but will not know about it.
Haya yamejiri huku ripoti ya jopo kazi la afya ya kimawazo ambayo imeweka bayana mianya iliyopo katika mfumo wa kushughulikia afya ya kiakili nchini.
And so right now, with our mental health action plan, we do plan to invest in these spaces to ensure that there's more resourcing for mental health services. And so to achieve these objectives, the county governments are expected to play a critical role as most health services and programs remain devolved functions.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa maazimio kuhusu afya ya kiakili, katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema serikali imeangazia swala hilo kwa nia ya kutatua changamoto ibuka.
For a long time, particularly in the health sector in this country, we've had different counties, different departments of health lacking annual mental health plans. Going forward, through the support of our partners, through the commitment of government, counties shall actually put pen to paper and shall have their annual mental health plans.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO nchini Daktari Rudi Eggers alielezea kujitolea kwa shirika hilo kusaidia mpango huo wa maazimio ya afya ya kiakili kwa nia ya kuimarisha utoaji huduma za matatizo za kiakili.
Ladies and gentlemen, we must prioritize the need for integrated mental health care across all levels of healthcare, including community care, primary care, non-specialist hospitals, and then of course the specialist services, the psychiatric hospitals.
Mpango huo wa miaka 5 unalenga kuwafikia viwango vya juu zaidi vya afya ya kiakili.
Mtazamaji, tukiingia kwenye ushuruba wa mahakama ni kwamba mahakama imeruhusu ombi la mashahidi watatu kwenye uchunguzi dhidi ya mauaji ya Tecra Mungai, bintiye mmiliki wa kampuni ya Keroche Breweries Tabitha Karanja, kutoa ushahidi wao faragani. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Zainabu Abdul aliamua kwamba ombi hilo la upande wa mashtaka linafaa katika misingi ya usalama. Upande wa mashtaka ulikuwa umeomba kesi hiyo kusikilizwa faragani kwa kuhofia usalama wa mashahidi watatu kutoka Lamu. Tecra alifariki tarehe 2 mwezi Mei mwaka uliopita katika hospitali ya Nairobi, yani Nairobi Hospital, baada ya kudaiwa kuangushwa chini kutoka kwenye ngazi huko nyumbani kwake huko Lamu. Baadaye rafikiye wa kiume Omar Lali alikamatwa, lakini ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilithibitisha kesi ya mauaji dhidi yake mnamo mwezi Julai na kuagiza uchunguzi ufanywe kuhusiana na kifo hicho. Mashahidi 11 kati ya 44 walioorodheshwa tayari wametoa ushahidi wao.
Proceedings for today shall be held in camera. Those are the orders of the court.
Na mtazamaji, nitakujuza taarifa kuhusiana na ununuzi wa chakula barabarani. Je, una mazoea na uraibu huo wa kununua chakula barabarani? Sasa umekuwa kiini kikuu cha mapato kwa wachuuzi wengi wa barabarani. Ni taarifa yake Ben Chumba, lakini inakwenda kwenye mapumziko mafupi. Wewe tembelea www.kbc.co.ke. Taarifa hiyo ipo humu ndani.
Kwa undani. Usiende mbali, hii ni Darubini.
Je, unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa? Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata skiza tune hii Waibrania 13:8, dial star 811 star 963 hash.
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Wahibrania 13 mstari wa 8.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Waibrania 13:8, dial star 811 star 963 hash. Star 811 star 963 hash.
Tonight on KBC Channel 1.
Jah bless we, Jah bless we, Jah bless we, Lord.
Freedom. Let's hold the joy We standing on the rock, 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 on the victory rock, yeah, yeah. Every day we are go fight. I think it's best that you forget me. Running away from this system. I'm running away from Babylon.
I show you my heart is pure. Oh yes, better than before.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kuwa nami katika Darubini ya Channel 1 na Jumatano katika siku hii ya 9 kabisa mwezi wa 6 2021, maksudi uweze kupokea taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kabla ya kukupatia ile taarifa kuhusiana na ununuzi wa chakula barabarani, wacha tuangazie taarifa kuhusiana na COVID-19 ambapo shirika la Amnesty International na chama cha madaktari humu nchini KMPDU yanataka serikali kutengea 1% ya fedha za bajeti ya taifa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri huku Kenya ikinakili visa vipya 589 vya maambukizi ya COVID-19 kutokana na sampuli 4995 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, visa vinavyowakilisha kiwango cha asilimia 11.8 cha maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini.
Saa kadhaa kabla ya waziri wa fedha Ukur Yatani kuwasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya mwaka 2021 mwaka 2022, mashirika 8 ya kijamii yakiongozwa na shirika la Amnesty International Kenya yamelalamikia kile yanasema ni waziri huyo kukosa kutenga fedha za utaratibu wa utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
We are deeply worried that despite the shocks to all aspects of life and livelihoods due to COVID-19, the national budget healthcare, including what is spent at the county level, is still at 8%, not
Kulingana na mashirika hayo, kiwango cha fedha zinazohitajika kuwapa chanjo wa Kenya waliofikisha umri wa mtu mzima ni shilingi bilioni 35 ambazo ni 1% tu ya bajeti mzima iliyopendekezwa.
For the last few months, we've been depending on the COVID that has been donated. For example, the last 350,000 doses that came were from Denmark. The other 120,000 doses that came, some are from Congo and some are from South Sudan. So we actually need the country or the government also to budget and purchase the vaccine for its population.
Zaidi ya hayo, mashirika hayo pia yanataka serikali kuongeza kiwango cha fedha zilizotengewa sekta ya afya hadi 15%, kando na kutenga fedha za kufadhili upimaji na matibabu ya bei nafuu ya COVID-19.
It's important that we increase both health allocation to ensure that health workers remain adequately resourced to support the people through the public healthcare system.
Lalama hizo zimejiri huku taifa likinakili visa vipya 589 vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli ya watu 4995 waliopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Maambukizi hayo yakiwakilisha kiwango cha asilimia 11.8. Kulingana na Wizara ya Afya, wagonjwa 19 wa COVID-19 wameaga dunia na kufikisha 3345 watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Idadi ya maambukizi nchini sasa ni watu 173,661 kutoka kwa vipimo milioni 1,845,884. Kwenye visa vipya, kaunti ya Kisumu inaongoza kwa visa 100, Nairobi ni ya pili kwa visa 91, Bungoma 90, Homa Bay 54, Siaya 49, Uasin Gishu 37 na Busia visa 32.
We are working closely with the Kisumu County COVID-19 Multi-Agency Committee to ensure that the measures are put in place to contain further spread of the virus.
Wagonjwa 312 wamepona ugonjwa huo, 128 kati yao wakiwa ni waliolazwa katika hospitali tofauti, ilhali 184 ni wagonjwa waliohudumiwa nyumbani. Huku idadi ya wanaopona ugonjwa huo ikiongezeka katika muda wa wiki chache zilizopita na kufikisha wagonjwa 118,933 waliopona. Baraza la magavana limesema serikali za kaunti zitachukua hatua madhubuti kuhakikisha kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 zinazingatiwa. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Ben Chumba, tuangazie taarifa kutoka katika baadhi ya magatuzi humu nchini. Khalid Abdullahi anatueleza kwamba wakazi wa sehemu ya Mwangaza viungani mwa mji wa Isiolo wanaishi kwa hofu baada ya familia moja kuvamiwa ambapo watu wawili walipata majeraha ya risasi. Kulingana na wakazi hao, wavamizi pia walitoweka na mifugo 87. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Herman Shambi amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo.
Kulingana na wakazi hao, wavamizi hao waliojihami kwa bunduki walivamia nyumba ya Peter Muriungi mwendo wa saa 5 usiku jana. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Herman Shambi amewataka wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama kwa kutoa habari kwa polisi kwa wakati.
Mambo ya usalama, ukiona sema, ukisikia sema, ukishuku sema. Afadhali tuende tuangalie tukose hakuna kuliko unyamaze mambo yaharibike tuanze kulia.
Wakati huo huo, mahakama ya Kigumo imetoa kibali cha kukamatwa kwa DCIO wa Murang'a Kusini David Cheruiyot kwa kupuuza maagizo mawili ya mahakama na pia kuwapokonya simu za rununu raia wawili wa Nigeria walioshtakiwa kwa kosa la ulanguzi wa mihadarati na kuwa nchini kinyume cha sheria.
We do call for respect of court orders, for the treatment of all people, international, national, or otherwise, fairly and with parity. Leaders in positions such as the DCIO and other public officials should be striving to treat people with equality, fairness, social justice.
Hospitali ya Mbagathi na ile ya rufaa ya mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta zimepokea msaada wa shilingi milioni 1 kutoka kwa kampuni moja ya bahati nasibu. Fedha hizo zitatumika kununua mitungi ya gesi ya oksijeni na vifaa tiba kwa hospitali hizo mbili ambazo ni mojawapo wa hospitali zinazotoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa COVID-19.
If you're able to make an impact and a change for one life, I think you have done a good job. You can go back home and know that you made an impact. Certainly this is something that's going to make change for a much bigger number.
Na mwanaharakati wa uhamasisho kuhusu COVID-19 ambaye amekuwa akihubiri miongoni mwa vijana katika kaunti zote nchini kuhusu tandavu ya korona ambayo imeathiri maisha ya kawaida duniani amewasili katika kaunti ya Kisii.
Ungana na county commissioner wa kaunti wetu huko Marsabit na hamasisha vijana kutoka katika madawa hizi za madawa za kulevya, na pia saa hii nimejitolea kuhamasisha Wakenya kwa jumla ili tuweze kupita janga hili la corona.
Na mbunge mpya wa eneo bunge la Juja George Koimburi ameahidi kuanza mara moja kuendeleza miradi ya maendeleo iliyokwama. Akizungumza wakati wa dhifa ya baada ya kuapishwa, Koimburi alisema atashirikiana na wapinzani wake kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo bunge hilo.
Nitafanya kazi pamoja na watu wote wa Juja constituency, na mimi sio mtu wa kubagua kabila wala vyama wala wale wagombezi ambao tulikuwa pamoja nao. Mimi timu zote tutafanya kazi pamoja nao.
Naam, na sasa tuangazie ile taarifa kuhusiana na ununuzi wa chakula barabarani ambao sasa umekuwa kiini kikuu cha mapato kwa wachuuzi wengi tu wa barabarani humu nchini ambao sasa wanategemea biashara hiyo kujipatia riziki na kugharamia mahitaji yao ikiwemo karo ya shule ya watoto wao. Tunakuletea sasa taarifa kuhusu mwanaume wa umri wa miaka 26 ambaye ni baba wa mtoto mmoja aliye miongoni mwa vijana walioamua kujibunia kazi zao hata ingawa ni za kiwango cha chini. Jione.
Hakuna shaka yoyote kwamba uchuuzi wa vyakula barabarani umekuwa maarufu na sehemu muhimu ya utamaduni wetu. Kwa maelfu ya Wakenya akiwemo James Muli wa umri wa miaka 26 kutoka kaunti ya Embu, uchuuzi wa chakula ni kiini cha ajira.
Hii biashara ndio nalishanga familia yangu, mtoto moja na bibi, na ndio nalipa rendi, na hata huko nyumbani ndio tunasaidianga wazazi nayo tu hii biashara yangu.
Muli aliyekuwa na biashara ya bodaboda mjini Embu anasema alianza uchuuzi wa mayai na soseji baada ya takriban marafiki zake 10 kuaga dunia kutokana na ajali za barabarani.
Kitambo nilikuwa nafanya boda, nikaona boda venye imemaliza mabusiness zangu, nikaachana na boda. Kuachana na boda sasa, huyu akanipea advice, akaniambia hii kazi iko sawa, wacha ni join.
Baba huyo wa mtoto mmoja aliyetekeleza biashara hiyo kwa takriban miaka 5 sasa anasema kuwa hana masikitiko yoyote, kwani anapata riziki ya kila siku.
Unaweza uza hata tray 5 ya mayai na uze kilo kama 10 ya smoky. Lakini kazi ikienda chini, ukiwa umeuza sana, unauza kilo 2 ya mayai na kilo 2 ya smoky na tray 1 ya mayai.
Kutokana na mikakati yake bora ya uuzaji inayojumuisha usafi wa hali ya juu katika sehemu ya kazi yake, Muli anasema kuwa idadi ya wateja wake imekuwa ikiongezeka kila uchao.
Kuingia hapa mchana ni irigo. Wanasemanga tunafunga stage. Sasa tunaruhusiwa kuingia saa 11 magari ikipungua stage. Hiyo ndio tunakuanga tumeruhusiwa. Ukiingia before saa 11 wangu unakamatwa unapelekwa huko juu.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, bado nazo taarifa lukuki tu ambazo zinakuhusu wewe kutoka humu nchini na nje ya nchi. Nazo taarifa za biashara, hali kadhalika taarifa za spoti. Na kwenda kwenye mapumziko mengine mafupi sana, usiende mbali.
Bwana Mutiso, pikipiki yako ndio hii.
Uko sure ni yangu?
Hii pikipiki ni unakumbuka uliekelea the lowest unique bid yako ilikuwa ngapi?
18 shillings.
18 shillings. Na unajua kuendesha hii gari?
Kidogo.
Haya, kitoko yako shika helmet, kifungu yako, chomoka na mali yako.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
The greatest rally in the world is back in Kenya. Catch all the action of WRC Safari Rally live and exclusive on KBC Channel 1 from 24th to 27th June. See the world's best drivers navigate their machines on Kenya's rough terrain at breakneck speeds. Experience the thrills, adrenaline, drama and excitement as man and machine do battle.
Don't miss out. WRC Safari Rally, live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa hizi za biashara, na naarifiwa kwamba kamati ya Senate kuhusiana na kilimo imekosoa utaratibu uliotekelezwa na kampuni ya Mumias katika taratibu iliyotoa na kampuni ya Mumias ambayo sasa inakumbwa na madeni chungu nzima. Tupate taarifa hiyo kikamilifu.
Kampuni ya sukari ya Mumias imekuwa ikiangaziwa katika siku za hivi majuzi kufuatia kutibuka kwa mpango wa kuikodisha uliohusika benki ya KCB kama meneja mrasibu na kampuni ya vyuma ya Devki iliyotaka kukodi kampuni hiyo. Kamati ya Seneti kuhusu kilimo leo ilimwita meneja wa urasibu wa kampuni ya sukari ya Mumias Pongakipali Venkata Ramana Rao kueleza ni kwa nini alikosa kutangaza hadharani utaratibu wa kukodisha kampuni hiyo. Rao alipuuzilia mbali ripoti kwamba kampuni ya Devki ilikuwa karibu kukodi kampuni hiyo ya sukari, akisema kuwa kampuni hiyo ya Devki haikuwa imewasilisha rasmi azma kukodi kampuni hiyo na kwamba shughuli kama hiyo ingechukua muda wa mwaka mmoja kukamilika.
There was a time, in fact, I was the receiver of Kwale Sugar, where because of El Nino, I just sold the machinery as scrap to Devki Steel. That time also I never met Mr. Guru, because their purchase people, they came and finalized the sale with our staff.
How did the company, how did the receiver manager determine, Mr. Chair, who are more qualified people to bid without advertisement?
Wakati huo huo, serikali inatafuta ushirikiano zaidi na sekta ya kibinafsi ili kuimarisha ujuzi wa teknolojia ya mawasiliano ya habari miongoni mwa wanafunzi katika taasisi za elimu ya juu. Akiongea alipozindua kituo cha utoaji mafunzo cha kampuni ya Huawei, katibu katika wizara ya ICT Daktari Jerome Ochieng alisema kuwa ushirikiano huo wa sekta za umma na kibinafsi utahakikisha kwamba Kenya ina wafanyikazi wenye ujuzi wa kiteknolojia hiyo wanaoweza kusaidia kukarabati na kuimarisha muundo msingi wa teknolojia nchini.
Through the National Optical Fiber Backbone infrastructure that the ministry partnered with Huawei, and that particular fiber needs to be maintained. For you to be able to maintain, you must understand whatever you're maintaining. So basically, the element of skilling and reskilling is very important, and I think this institute or institution provides a platform whereby people will be able to go through training.
Na hatimaye kampuni ya uzalishaji kawi itokanayo na mvuke wa ardhini imechimbua kisima kitakachokadiriwa kuwa na uwezo wa kuzalisha takriban megawati 17 za mvuke katika mradi wa Baringo Silani. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Mhandisi Jared Otieno alisema hilo ni dhihirisho kwamba eneo hilo lina utajiri mkubwa wa rasilimali hiyo.
In the foreseeable future, we should be able now to see reliable power and a cost effective power, so that they can be able then to see an opportunity also for direct use.
Tuangazie michezo mtazamaji. Jonathan Kipkoech mwenye umri wa miaka 18 aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 06.0 katika mbio za mita 3000 na kuibuka mshindi, huku shirikisho la riadha nchini likiandaa mashindano ya mwigo wa majaribio ya kuteua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani. Na kwingineko, kikosi cha wanariadha walio kwenye kambi ya mazoezi ugani Kasarani wamekuwa wa kwanza kupokea chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca kutoka kwa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo.
Kikosi cha wanariadha walio kwenye kambi ya mazoezi ugani Kasarani wamekuwa wa kwanza kupokea chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca kutoka kwa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo. Kamati ya Olimpiki ya humu nchini inafanya kazi na serikali katika maandalizi ya timu ya Kenya. Kambi ya mazoezi ugani Kasarani kwa sasa inajumuisha timu ya wanaume ya raga ya Shujaa, timu ya wanawake ya Lionesses, timu ya mpira wa wavu Malkia Strikers, mabondia na wanariadha wa taekwondo.
Sports, any sport for that matter, without spectators is always a challenge. And so that's a big difference that you'll see. It's also led to a cancellation of qualifiers, delay and postponement of qualifiers. So there have been a lot of changes, but justifiably so, because as I said before, we have never been where we are today as a world community. And so we are adapting to a new situation. We want to make it.
Next week in Kasarani.
Kwingineko, Jonathan Kipkoech mwenye umri wa miaka 18 aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 6.0 katika mbio za mita 3000 na kuibuka mshindi, huku shirikisho la riadha nchini likiandaa mashindano ya mwigo wa majaribio ya kuteua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani. Alifuatiwa na Dennis Kipkurui ambaye alitumia dakika 8 sekunde 10.5. Rafael Dapash aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda dakika 8 sekunde 25.1. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.
Naam, mtazamaji, sasa tuangazie taarifa inayohusiana na WRC. Kumbuka mashindano hayo ya Safari Rally yatakuwa yanafanyika hapa nchini kutoka huko Naivasha 24 hadi 27. Tutakuwa tunakuletea moja kwa moja taarifa hii, mashindano hayo na matukio jinsi mambo yalivyo. Sasa kampuni ya ndege ya Kenya Airways ikishirikiana na shirikisho la mchezo wa mashindano ya magari FIA pamoja na WRC Safari Rally humu nchini imezindua programu ya kuwachagua nyota watakao shiriki katika mashindano ya WRC Safari Rally ambayo yatafanyika mwezi huu kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 27, na pia watatu hao ni pamoja na Mark Rai Kimathi, Hamza Anwar na Jeremy Wahome ambao pia watajiunga na wengine kutoka kote duniani katika kushiriki katika mashindano hayo. Naam, mtazamaji, taarifa mbona lukuki, lakini muda ndio umetupa kisogo sana. Weka miadi nasi ifikapo tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi huu, wakati KBC Channel 1 ya True Sports Partner inakuletea matukio na picha kamili ya jinsi mambo yatakavyokuwa katika WRC baada ya miaka takriban 19 ya kutoandaliwa mashindano hayo hapa nchini. Shukrani sana kwa muda wako wote walioshiriki katika kufanikisha darubini ya Channel 1 usiku huu wa tarehe 9 mwezi wa 6 2020. Kesho pia tutakuwepo hewani muda na wasaa kama wa leo, lakini usikose mwendo wa saa 3 taarifa hizi kwa lugha ya Kimombo. Kwa niaba ya mwenzangu Ann Wangeshi, mimi ni Isaac Lemoka na nimetoka.
Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in